Nami naungana na wanayanga kwa kutoa mchango wangu ambao pia utasaidia klabu yetu ya Yanga katika kuletea ushindi wa kutosha kwenye ligi ya hapa ndani na nje ya nchi. Na hivyo basi mchango wangu unaandamana na michango mingine ambayo nimekabidhiwa na wadau wenzangu. Mimi nitawachangia milioni 10. Lakini pia nimekuja na ujumbe. Katibu tawala mkoa wa Morogoro Bwana Tandali Clifford, nilipokuwa na waaga kwenye semina pale Dodoma na nikahamasisha kuchangia Yanga, yeye amenipa shilingi 100,000, kwa nitaikabidhi. Lakini nina ujumbe maalum. Nikiwa njiani nilipigiwa simu na Mheshimiwa Rostam Aziz ambaye kwa sasa hii yuko Marekani. Ameniambia nitamke mbele yenu kwamba nachangia shilingi milioni 200. Yanga oye! Yanga oye! Lakini pia aliongeza kusema kwamba pindi atakaporudi atanijulisha, na atakapokuwa nakabidhi anataka aonane na mwenyekiti Dr. Msolwa, aonane pia na mwenyekiti wa kamati ya hamasa Mheshimiwa Mavunde, naibu waziri, ili aeleze zaidi mchango wake kwa timu ya Yanga. Yanga oye! Ndugu wana Yanga, kama ambavyo nimeeleza, hawa ni wachache tu ambao pia wameweza kuchangia, na naamini wengi wataendelea kuchangia, na meza iliyoandaliwa hapo ni kwa ajili ya kuchangia. Kwa naomba nitoe wito kwa wote mlioko, wale ambao wameshatoa na wale ambao bado wamedhamiria kuja kutoa, basi tuendelee kutoa kwa ajili ya kuiwezesha timu yetu iweze kufanya vizuri zaidi. Ndugu wana Yanga, kama ambavyo nimesema, kama ambavyo nimeeleza kwamba timu ya Yanga ni timu yetu na timu nyingine pia zote ni zetu. Ni vyema tukafuata maelekezo ya wizara ya namna bora kuendesha timu zetu ili Tanzania na sisi tuendelee kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Sante. Ahadi ni deni na ahadi za kiungwana huwa zinatimizwa papo hapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Mungu akubariki. Naombeni tumpashie, tumjazie. Pasha, jaza, jaza, jaza. Hii ndiyo Yanga. Asanteni sana Zamaradi.
Na okay.
Na wakati mheshimiwa mgeni rasmi anaondoka, nitaomba wanayanga sote tuliokuwemo humu na hata ambaye anatazama kupitia Azam Sports HD nyumbani na hata yule ambaye anaangalia kupitia Clouds TV asimame popote alipo na apunge kitambaa. Sote wakati mheshimiwa mgeni rasmi anaondoka, nitawaambieni bado kwanza, Wakati anaondoka, naomba sasa tunyanyue vitambaa vyote, tumwape ishara kwamba umekuja kwenye timu ya wananchi na karibu sana kwenye timu ya wananchi.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, maozi bora, wewe na mimi bora mama, ua langu la moyo, hayo ni tisa tu, moja za pekee.
Na kuonyesha kwamba Yanga haina ubaguzi.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe,
Mheshimiwa Waziri Mkuu amekabidhiwa jezi ya mabingwa wa kihistoria mara 27. Naomba tumpashie jaza, jaza, jaza. Asante.